Kwingineko, gavana wa Nakuru Susan Kihika ameamuru mabadiliko katika idara ya kukusanya mapato ya kaunti kama mojawapo ya hatua inayopania kuleta mabadiliko na kuwezesha utendakazi wake katika miaka 5 ijayo. Wakati huo huo, waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 na mwaka 2008 wamekashifu matamshi yanayotolewa na viongozi dhidi ya mahakama na tume huru ya mipaka na uchaguzi nchini IEBC na kuwataka wanasiasa kuheshimu taasisi hizo. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi anatupa maelezo zaidi kuhusu taarifa hizi na nyingine kutoka kaunti ya Nakuru.
Gavana Susan Kihika ametangaza kubadilishwa kwa makarani na maafisa katika idara za ukusanyaji mapato, huku wakuu wapya wakiteuliwa kusimamia ofisi hiyo ili kufikia malengo ya mapato yaliyokadiriwa katika kaunti hii.
Work without pay.
Akizungumza jijini Nakuru, Kihika aliahidi pia kufanya mabadiliko katika idara ya utumishi wa umma, usimamizi wa ugavi na pia rasilimali watu ili kukidhi mahitaji ya wafanyikazi.
Pay legitimate suppliers and contractors who have been unfairly treated and discriminated against by the county financial and supply chain system. To all staff departments with qualified supply chain specialists and accountants, have issued instructions for the immediate restructuring of the supply chain management, including new deployments.
Vilevile, Kihika alieleza kuwa ataondosha jinamizi la wafanyikazi hewa na wafanyikazi walioajiriwa pasi na kufuata sheria, huku akiamuru bodi ya utumishi wa umma kuwapandisha vyeo wahudumu wa afya waliokuwa wanasubiri. Aidha, gavana huyo alieleza kuwa licha ya kurejeshwa kwa shughuli katika bandari ya Mombasa, ndoto ya kuwepo kwa eneo la kiuchumi mjini Naivasha bado haijafifia, kwani bandari kavu mjini humo bado inatumika kusafirisha mizigo.
We would have wanted to see it stay here like it was. However, I have spoken with the president on that issue, and what the president has promised is that he will put every necessary, he'll give us every necessary help, including resources, to make sure that our dream of having a functional economic zone in Naivasha comes to be. And I'm sure we shall have a lot of employment.
Wakati huo huo, viongozi wa shirika la wakimbizi wa ndani kwa ndani iliyosajili zaidi ya watu 5,000 wameonya wanasiasa kutokana na matamshi yanayotolewa dhidi ya mahakama na tume huru ya mipaka na uchaguzi, wakisema kuwa matamshi hayo yana hatari kwa katiba na utawala wa sheria. Haya yanajiri baada ya kinara wa Azimio Raila Odinga kushambulia mahakama kufuatia uamuzi wake kuhusu matokeo ya kura za urais. Wakizungumza jijini Nakuru, wakimbizi hao wameomba serikali kupunguza ushuru kwa bidhaa muhimu ili kuwawezesha kujikimu licha ya gharama ya maisha kuwa juu.
Walio serikalini na opposition washirikiane, waungane, kwa maana wote ni Wakenya na wote tunapenda taifa letu. Waache kuwatakiana na maneno.
The police should be alert, especially when people are talking about mass action against the Chief Justice, Martha Koome. We want to tell them precisely we are there and we are watching them as voters. We will not tolerate.
Serikali ile iko na opposition wale walishindwa, wakuwe kitu kimoja, waweze kusaidia mwananchi wa kawaida, kwa sababu sisi ndio Wakenya na hakuna Wakenya wengine watakuja kuwa Wakenya.
Kwingineko, wakazi kutoka kijiji cha Tayari eneo bunge la Molo wameandamana kutokana na barabara mbovu wanayodai imeharibiwa na malori yanayosafirisha miti iliyokatwa katika eneo hilo. Wakazi hao wanasema juhudi za kuzungumza na viongozi wa kampuni mbili zinazovuna miti katika eneo hilo hazijafua dafu.
Tunataka waingie, wasiingie msituni tena mpaka watengeneze zile makaravati ndio wapewe ruhusa ya kuja kuchukua miti yao.
Hiyo ni barabara ambayo ilikuwa imetengewa pesa mingi sana na zikatumika kutengeneza hiyo barabara. Hatustahili kuona mimi kama kiongozi niweze kuona ni kama pesa za serikali zinatumika.
Ruth Sarmoi, NTV.